Na mawaziri kadhaa, maafisa wa ngazi za juu serikalini na maafisa wengine kutoka mashirika mbalimbali ya serikali walishiriki katika shughuli za upanzi wa miche ya miti maeneo mbalimbali nchini hii leo katika juhudi ya kuhakikisha serikali inaafikia lengo lake la asilimia 30 ya eneo la misitu hapa nchini kufikia mwaka wa 2032.
Shughuli hiyo ya kitaifa ya upanzi wa miche katika maeneo yasiyo na miti pamoja na kuimarisha mfumo wa ikolojia ilitekelezwa pia kwa nia ya kuwakumbuka zaidi ya Wakenya 200 waliopoteza maisha yao kutokana na mafuriko humo nchini.
Hivi ndivyo shughuli hii ilivyotekelezwa katika sehemu mbalimbali za taifa hili.
We must change and make sure tumepanda miti ya kutosha ndio vizazi vijao watakuta nchi ambaye ni mzuri na dunia ambaye watoto wao watakaa bila hii mafuriko.
Today is just a reminder that we can sing as we grow trees. We can work as we grow trees.
So lazima you have to grow your tree. You have to plant and visit your tree and make sure that it grows.
Tusipochunga mazingira, mazingira itatuchapa kiboko. Na tayari mshaona ile kiboko tumechapwa na mazingira.
Men who use walking stick.
Really?
Yes.
Okay. This one is not medicinal.
It's important that we continue to plant trees and to grow the trees because these are the long-term measures that we are talking about in terms of dealing with climate change. The flooding that we are seeing, the huge famine that we saw last year and the year before that.
When you have trees planted along the highway, you not only improve the aesthetics of the road, but you're also doing a carbon sink. And it is quite visible.
Kwa miaka mingi tumekata miti, tumejenga karibu na mito, na mnajua mito, kama mto umekauka na mvua ikuje, utatafuta njia yake tu. Hata kama umejenga nyumba pale, utapitia pale.
We want to domesticate that law to every county. Every county with a very policies, the climate change, iwe inafuatilia mambo ya climate change.
Hii exercise ikimalizika leo, wageni wataenda, lakini sisi tuendelee kupanda miti.